Wakazi wa Bunyakiri, mimi nilifungiwa muhali yenye sous forme ya violence parce que depuis 2013 wakati nilikuwa société civile, mimi ndio nilikuwa na diriger société civile mu 2013 na president Mama Chiza, njo macoupures zilionekana kwa hii barabara kutokea Miowe mpaka Hombo. Kwa leo gari haifiki tena Hombo. Bo, ile question ya kusema kama no tuna initier action citoyenne ya kusema kama no na shi hatupashi kuwa nalipa taxe na taxe ziko naingia, ile franga ziko naingia mifuko ya watu wenyewe hawatujui, parce que taxe inakuwa ka contrepartie. Shie tunatoa taxe, population inatoa taxe, inalipa taxe, kisha gouvernement naye inaangalia gisi banezi jenga kitu yenye communauté iko na besoin. Alors njo tuliona déjà depuis ile miaka yote gouverneur kwanza humo iko kukiti, c'était à 2020 alisema kama no Chakuba, hii Chakuba yenyewe ishaleta maneno kama no batanza réhabiliter Chakuba. Mpaka hivi Chakuba hayakuwa réhabilité, tuko mfe ya 2021. Population ikasema no shi hatakuwa nalipa tena taxe parce que tulifanyaka assemblée générale avec la société civile. Société civile ikasema no, maoni yenu ni nini? Maoni yetu sie raia hatuko tayari tena kwa kulipa taxe parce que gouvernement hakuna kazi kwa tufanyizia. Kusudi tusisimue gouvernement ya province, province nayo ifanye plaidoyer ku niveau national kusudi bajenge ile barabara. Lakini opinion ya population ni kujenga barabara. Kama barabara haijengewe ya Bunyakiri, bo en tout cas sijue kama hali inaweza kuwa inaweza reboka mzuri parce que population iko mu besoin ya barabara na ndio inalilia sana. Na nikwambia population kama no iendelee tu na plaidoyer kusudi barabara ijengewe, iendelee kulalamika tu barabara ijengewe, parce que kutokewe peke huko témoin ulishuka mu barabara kutokea miti barabara yote na mpaka Hombo. Unaona kwanza ku 2 km ya centre ya Bulambika kuko 7 coupures yenye iko pale, à part Miowe 7 coupures, gari haifikai tena Hombo, haifikai kwanza hapa Kambali, haifikai tena Kambegete na Hombo même Walikale. Ndio vile population inaendelea tu iko nalia, wewe peke ulijionea barabara na kusema kama no kama barabara haiyajengewa bo lutte habatacha lutte yenye bikwamo.
La réhabilitation de la route nationale numéro 3 qui est en état de délabrement à haut niveau, à haut risque. Voilà que les gens sont conscients de ce qui se passe et c'était décidé de ne plus payer les taxes puisqu'ils ont trouvé que eux donnent leur redevabilité à l'État, mais l'État ignore ce qu'il doit à la communauté. Le développement des milieux, la première chose, c'est la route, c'est la communication. Oui, avec la communication, ça va, mais la route, c'est un élément primordial pour le développement.
Wakuu viongozi wajikaze, wakutanane, wajitie pamoja, baangalie gisi barabara inaweza tengenezea, kwa sababu tunakufa shie, barabara iko mubaya kwanza, ya pili hatuwezi pata edari kwanza, hatuwezi pata chumvi joko chumvi iko natoka huku, kisha barabara kisha kufa chumvi itapita wapi? Watusaidie tu.
Bo, mimi niko mkaaji wa Bunyakiri, barabara yetu inaharibika tangu miti mpaka Hombo. Barabara yote huku kwetu hatunage tena gari. Unaona gari zinazama njia yote, hakuna gisi kabisa watu wanaweza fika huku kwetu. Tunapata chumvi kwa shida, vitu yote kwa shida, vitu yote kwa shida, na vitu tena yanapanda bei zaidi. Na njoo na population iko na réclamer, hatuwezi kuwa nalipa taxe ijapokuwa sisi hatuna njia. Patutengenezee njia na sisi tutalipatia leta naye haki yake. Hii ni barabara iko nationale numero 3. Ina relier ma province labuda hata 10 za Congo. Sasa namna gani njia tunaweza ikosa? Sababu bakubwa wanatusahau sana, wanatukatala, habatujali. Ndio maana tunamuunga mkono, sababu ile sauti yake ndio inaweza kutusaidia, labda njia inaweza funguka. Hii barabara tunaomba kama wakuu viongozi wanaweza kutusikia mara moja, watushughulikie na sisi tukue sasa na watu wengine Mkongo, sababu sisi ndio wanasumbua Mkongo.